Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, walillahi alhamdu, wiki iliyopita tulikuwa naye hapa Sheikh Abdul Latif, tulikuwa tunauzungumza mwezi tuliokuwa nao, huu mwezi wa mfungo 10 kama ambavyo maarufu wake tunavyoufahamu ni mwezi wa Rajab, katika miezi mitakatifu. Wiki iliyopita Shekhe alituanzia kutueleza mwezi huu yaliyomo, yanayopatikana na ule ubora ama ufadhila unaopatikana katika mwezi huu. Akasema yako mambo mengi ambayo yanapatikana katika mwezi huu, lakini yeye amechagua kutukumbusha mambo manne, na kipindi cha wiki iliyopita alizungumzia jambo moja. Insha Allah wiki hii wacha tutege sikio na tumtazamie mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili yale mambo mengine matatu amalizie Sheikh. Wiki iliyopita tulizungumza jambo moja kwa muda mrefu sana, ukimnukuu Sheikh
Hassan al-Basri
Al-Basri. Nafikiri sasa tuendelee yale mengine matatu ambayo ilikuwa wiki iliyopita yazungumze yote.
Inshallah.
Karibu tafadhali.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi fataha li awliyaihi turqal huda wa ajra ala aydihim anwa'al khairati wa najjahum minar rada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sarmada wa ala alihi wa sahbihi abadan. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu maridhawa kabisa cha vijana na Uislamu, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab, na kama alivyosema Sheikh Isa Mkalinga kwamba wiki iliyopita tulizungumza faida za istighfar.
Naam.
Na ukaona mambo mbalimbali unaweza ukayapata kutokana na kufanya istighfar, na mwisho tukafunga kwa maneno ya Sheikh Hassan al-Basri rahmatullahi alayhi, akasema la tatruku istighfara abada, katika maisha yako yote usiache kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama unafanya dhambi mara milioni, wewe kila ukifanya dhambi usiache kuleta istighfar. Na hii ni mara tu alipoulizwa na mtu mmoja katika wanafunzi wake, atumuonei haya Allah, tunafanya dhambi tunataka msamaha, tunafanya dhambi tunataka msamaha. Yeye akasema wadda shaitanu law dhafira ahadukum bihadha, shaitani anatamani sana, anapenda sana mmoja wenu ajifunge kitanzi, ashindwe kwa kupitia jambo hili. Akili inaona kabisa kweli tunamuonea Allah, kweli tunafanya dhulma, lakini kumbe sheria Mungu anapenda kuombwa msamaha. Kwa hiyo akafunga kwa kusema la tatrukul istighfara. Enyi vijana wa Kiislamu, vijana ambao mnaangalia Channel 10, msiache kumwomba Allah msamaha, hata kama dhambi yako unafanya mara milioni 10, rudia rudia kufanya istighfar. Leo nitaongezea jambo lingine. Jambo la pili la kufanya sana katika mwezi huu wa Rajab ni asaum.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza saumu ina faida mbili.
Naam.
Ina faida ya kibiolojia, alafu ina faida ya kiroho.
Naam.
Kibiolojia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu tasihu, fungeni, mkifunga sawasawa mtapata afya. Madaktari wanaeleza katika faida za kufunga, unayachoma mafuta ambayo yakirundikana yanaenda kuziba mishipa ya damu. Yakiziba mishipa ya damu, manake damu haipiti vizuri, inatengeneza pressure. Pressure, mtu anaenda anakufa. Kwa hiyo ukifunga, manake ile njaa inavyokupiga inayeyusha yale mafuta ambayo yangeenda kurundikana katika mishipa ya damu, hatimaye afya yako inaimarika, kama vile mtu ambaye anafanya mazoezi. Kwa hiyo kibiolojia, ukifunga katika mwezi wa Rajab na miezi mingine, unajiandalia afya iliyokuwa bora. Lakini kiroho, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza kupitia Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala angeweza kutuambia sisi fungeni ili muende peponi, kwa sababu pepo ndo sisi tunaikimbilia. Wafanya ibada wengi wanafanya ibada kwa kuitaka pepo, mwingine anafanya ibada Kwa kuogopa moto, yeye hata asipoenda peponi, lakini anaogopa adhabu ya Allah, na Qur'ani imeeleza adhabu ya Allah ilivyo, inatisha. Mungu anatumaliza kwenye Qur'ani. Mwingine anafanya ibada aogopi moto wala hataki pepo, anataka kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema shekhe mmoja, laisa qasdi min aljinani naim ghaira anni uriduha li araka, makusudio yangu mimi sio kupata mapepo yenye neema. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Hapana, mimi sio makusudio yangu wala kuogopa moto. Makusudio yangu mimi ni kuone wewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Kwa hiyo Mungu angeweza kusema fungeni ili mpate pepo au fungeni ili msiende motoni, lakini Allah akayajalia malipo ya aliyefunga, akasema la'allakum tattaqun, fungeni ili muweze kuwa wacha Mungu.
Motoni.
Kwa hiyo ucha Mungu ni tunda bora, ni malipo bora kuliko haya yote haya. Mtu kufika katika levu akaitwa mcha Mungu ndio tunda bora sana, ndio faida bora sana kuliko yote ambayo mwanadamu angeweza kufikiria kupitia kule kufunga. Kwa nini? Kwa sababu kuna faida kadha wa kadha ambazo zinaweza kukupa wewe kushusha imani yako, kukupa mitihani mizito sana, ikakulegeza katika maisha ya dunia, lakini ucha Mungu ukakuokoa. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Makharaja.
Ukiwa mcha Mungu, Mungu anakupa njia ya kutokea kwenye changamoto yoyote ile. Tumeona wacha Mungu wengi walipata mitihani ambayo kikawaida mimi na wewe hatuwezi kutoka, kibinadamu hakiwezi kutoka. Kuna kashfa ambazo zimetengenezwa kwa Jurayjul Abid, kijana wa Banu Israil, mcha Mungu aliambiwa kazini, akamtamkisha mtoto mdogo. Kwa kuwa ule ucha Mungu ndio malipo bora, mtoto mdogo ambaye hawezi kusema alisema. Bi Maryam ibnatu Imrana alivyosingiziwa kwamba ule mtoto kampata wapi, Nabii Isa aliweza kusema fa asharat ilaihi, anamwashiria sema, ule ucha Mungu unazungumza. Kasema inni abdullah atani alkitaba wajaalani nabia. Sikilizeni nyinyi, acheni kumzonga mama, mimi ni mja wa Mungu, kitabu ninacho na mimi ni nabii ninavyozungumza hapa. Wajaalani mubarakan, ninavyoona mimi nimebarikiwa. Kila maneno hayo anayasema Isa ibn Maryam akimtetea nani? Mama yake na kashfa ambao anakabidhiwa kwamba ya uzinifu. Kwa hiyo ucha Mungu ndio malipo bora sana ambao mfungaji anayapata kuliko malipo yoyote yale. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ukiwa mcha Mungu mambo yako yanakuwa mtelezo, vijana wanasema. Mambo yako yanakuwa kitonga, vijana wanasema.
Kitonga.
Kwa hiyo kama unataka kitonga cha hakika, basi kijana mwenzangu, funga ili ufike katika levo ya ucha Mungu.
No.
Katika mwezi wa Rajab zipo sunna mbalimbali ambazo unaweza ukafunga. Kuna masiku meupe katika mwezi wa Rajab. Katika mwezi wa Rajab kuna Jumatatu na Alhamis, lakini katika mwezi wa Rajab kuna sunna ya kufunga siku ya Isra na Miraj, baada ambao kuna tofauti ya wanawachuoni, wengine wakisema haipo, lakini funga innamal a'malu binniyati. Lakini kuna sunna za mutlaka, wewe ukifunga tu, bwana, mimi nafunga, nina jambo langu nafunga, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia.
Alafu hivi haya masiku meupe haya, kwa kumkumbusha mtazamaji, inakuwa mwezi ngapi, mwezi ngapi na mwezi ngapi?
Aya yanakuwa mwezi 13, 14 na 15.
Na 15.
Kwa mwezi unapoandama hesabu, siku ya 13 unaanza kufunga, 14 na 15.
Na 15, sawa.
Na huku kufunga huku kuna kuwa na shawahidi mbalimbali. Binafsi kwa faida ya mtazamaji,
Kuna mtu, kabla tujaenda kwenye faida, mtu anaweza akafunga mwezi 14, 15 na 16, au lazima atoke 13, 14, 15?
kwenye riwaya zilivyokuja na imekuja 13, 14 na 15 kwa wanachuoni wameweka hivyo. Kwa mtu ambaye sasa imemfutu, ni ulikuwa ni uradi wake kufunga, lakini mwezi 13 kastuka, Kumbe 14 basi anaruhusiwa, atafunga 14, 15 na 16.
Anaruhusiwa. Twende tu kwenye zile faida ambazo tunazungumzia.
Hata ukiona jambo gumu leo, jambo gumu ambalo unaona limekushikisha, mushkili wake ni mkubwa sana, basi pendelea kufunga. Mimi nilikuwa nafunga kwenye mitihani ya taifa
Mitihani ya taifa ya nini?
yote, darasa la 7 nilifunga nikafaulu. Form 4 nilifunga nikafaulu, na form 4 nilisoma Kibasila pale, ilikuwa ngumu kidogo, miezi karibu 7 sijaenda shule, nilifaulu. Nilifunga siku zote za mtihani. Mwingine anasema bwana, ukifunga sijui kuna kuwa na njaa. Wewe unajua kuna kushindana njaa, kuna kufunga.
Na kufunga nao.
Wewe funga, Allah anakukunjulia. Form 6 nimefunga Benjamin Mkapa pale. Siku ya mitihani yote ile mimi nimefunga. Nilivyomaliza hiyo sasa sio sunna, hiyo nimejiwekea mimi haja zangu.
Ulikuwa na haja zako.
Kwa hiyo hata wewe pia kama vile ambao unatoa sadaka, mimi natoa sadaka, nalisha mayatima na jambo langu pia. Kuna jambo pia la kufunga. Unaweza ukasema Mungu, mimi bwana nafunga kwa ajili ya jambo moja, mbili, tatu. Mimi bwana nataka nipate uwaziri. Nataka mimi mama anione na mimi niwe waziri, au mkuu wa mkoa teuzi, au mkuu wa wilaya, mkurugenzi.
Au mkuu wa mkoa, au mkuu wa wilaya, mkurugenzi, dasi huko.
Mimi nataka niwe mkurugenzi, niwe dedi. Mimi nafunga, unajiwekea, mimi nafunga siku 5, nafunga siku 7. Ile sadaka ya kufunga Mungu anaipenda mno na inajibu mno kuliko mambo mengine.
Lakini si lazima kwa kile unachokiomba kwacho, si lazima uwe na sifa nacho.
Uwe na sifa nacho, kwa sababu ndio kuna yake kuna sababu, si ndio?
Sababu, aha, sawa sawa sawa.
Alafu kuna musabibu.
Maanake mtu anaweza akawa yuko tu nyumbani, maarifa hana, akasema na mimi nataka niwe mkuu wa mkoa.
Hiyo inakuwa shida, kwa sababu haiwezekani uko nyumbani darueshi auelewi ukataka kuwa mkuu. Alafu kuna vitu vingine pia, yani sisi, yani unajijua kabisa uwezi. Kwa mfano yule Abdul Latif awe rais, unamuongoza nani?
Uwezi.
Unaona kaja Abdul Latif awe rais leo, kwanza unaona kabisa unaanzia wapi yani? Unajuaje ile jambo? Au Abdul Latif leo kawa mkuu wa mkoa. Yani ulivyo tu nature, unajua kabisa hapa mimi nifanye uradi, hapa mimi unajijua mwenyewe, na kujijua ndio nusu ya kila mwanadamu. Watu wengi ambao wanapoteza mwelekeo ni hawajijui wao ni kina nani. Kwa umri ukifika unajua kabisa mimi ninavyoona hapa njia yangu mimi ni hii. Ukiona mawinga wengi wale, wanakuwa kabisa huku mimi nimefeli, huku nimefeli. Ndio kuna mtu ndio kuna shehe sio shehe.
Sasa winga ndo nani she?
Wewe winga mtu ambaye ana kazi maalum, yeye kila kazi anafanya.
Mission Town.
Mission Town, hiyo ndo winga. Kwa sababu kipindi cha vijana, kwa tunaongea na vijana, lazima ujue lugha za vijana. Na
Na hili ulichosema hiki cha sifa. Kwa mfano wengi hawakupata uteuzi kwenye kura za maoni wakati ule au kwenye ubunge, lakini sifa za kuwa wa wilaya wanazo.
Ndio sahihi.
Wale sasa ndo wafunge sasa.
Wafunge wale, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mama waone.
Mama anawaona kwa sababu ana wasaidizi, analetewa ripoti mbalimbali, lakini pia wewe kutokuchaguliwa haina maana ufai, wakati wako bado, au kuna dosari zimetokea hizi unawekwa pembeni, lakini baada ya muda unarudi.
Pana madisi wengi pale. Sahihi kabisa.
Kuna watu wengi waliowekwa pembeni, baadaye wakaja wakateuliwa, na waliteuliwa sasa hivi asijione mwamba sana, kwa sababu mama anapata ripoti, anawekwa pembeni, anaitwa mtu mwingine. Kwa hiyo tuwaombee taufiki viongozi wetu, tuwaombee taufiki wale ambao wako benchi wasijisikie vibaya, wakati wao utafika. Lakini uradi unaona una sifa nzuri, funga, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona mkeka ukitoka muda wowote ule jina lako lipo. Mimi sitegemei kwenye mkeka nikote Abdul Latif, sitegemei kabisa, kwa sababu mimi darueshi, kazi zangu kuwaombea nyinyi hapo mnapata uteuzi. Mkipata sasa msimsahau Darueshi alizungumza Channel 10 siku moja akasema sisi tufunge.
Allahu Akbar.
Basi kwenye kufunga shekhe kuna khawasi kubwa sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hivyo amesema la'allakum tattaqun, nyinyi fungeni ili kufunga huko muweze kuwa wacha Mungu.
Naam. Naam.
Ukiwa mcha Mungu wewe, basi hakuna kitu kitakuogopesha katika maisha ya dunia.
Naam.
Ukiwa mcha Mungu ushafaulu tayari duniani, ushafaulu tayari akhera. Ila kufika hapo kwenye ucha Mungu ndio shughuli kubwa sana.
Ndio pana shughuli.
Ili jambo la kufunga katika mwezi huu wa Rajab, Tulitegemee sana, tulifanye sana na tuweke manuizi mbalimbali.
Na ukiondoa Alhamis na Jumatatu na zile siku nyeupe, maana unaweza ukafunga siku yote.
Ukafunga siku yoyote.
Kuna hii siku ya Ijumaa, kuna wanaosema Ijumaa usifunge.
Ndio.
Utaratibu wake ukoje?
Ijumaa kama ni karaha kufunga, ni kwenye sheria, katika zile sheria tano ni karaha kufunga.
Kufunga, naam.
Lakini kwa mfano yeye Ijumaa imeamkia katika siku ya bedha, inakuwa ile karaha inatoka, inakuwa ni sunna.
Inaondoka.
Sababu kama mwezi 13 ikawa Jumatano, manake 14 itakuwa lini?
Au kama umeamua
Alhamis.
Alhamis 15 itakuwa Ijumaa, inaondoka hiyo.
15 itakuwa lini? Ijumaa. Kwa hiyo inaondoka ile automatically katika. Lakini kufunga Ijumaa mutlaka tukasema mimi nafunga, wanachuoni wamekataza.
Ijumaa
Kwa nini? Kwa sababu Ijumaa ndio Eidul Mu'minin, ni sikukuu ya Waislamu. Sasa sikukuu alafu kwa unafunga inakuwepo haipendezi.
Haipendezi. Na ukiondoa siku ya Ijumaa kwa mwezi huu na ukiondoa ile Jumatatu na Alhamis, Jumanne unaweza ukaamua kufunga, Jumatano
Unafunga ndani ya mwezi wa Rajab, unafunga.
unafunga tu. Tuna dakika 3 za kumaliza kipindi.
Naam, kwa sababu haya mambo yako manne, nilisema yako manne. Jambo lingine katika mwezi huu
La mwisho kwa leo, ile 3.
ila tatu, ambao Mungu akipenda kipindi kingine tutakuja kulianza tena insha Allah. Pia kutoa sadaka katika mwezi huu wa Rajab, jitahidi sana kutoa sadaka, wape wahitaji katika hiyo sadaka. Usiwape matajiri wenzako, kuna watu wanapata shida, wape watumishi wa dini. Kuna watu umri wao wameutoa kutumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye mwingine hawezi, hana muda huo, wawezeshe wale. Lakini kwenye hiyo sadaka yako pia unaweza ukasema na Allah akakukunjulia mambo yako. Toa sadaka. Na sadaka pia, cha kwanza inazima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Mungu anakasirika, na hasira ya Mungu ikija hapa anapiga wote, mwema na muovu. Katika vitu ambavyo vinazima ile hasira ya Allah ni sadaka. Unajua maiti kabrini anateseka sana, lakini katika jambo ambalo linampa faraja na kumpa msamaha mkubwa ni sadaka. Lakini tutaeleza Banu Israili waliua, kuna mtu aliuawa. Yule mtu ili wampatie aliyeua, na majibu ya yule mtu aliambiwa watoe sadaka. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqarata, nyinyi watu wangu, Mungu anaamrisha. Musa anaambia watu wake, kuna mtu kauawa anaitwa Amil, wameenda mpakani kauliwa na ndugu yake. Sasa watu wanatafuta nani kaua, Musa yupo. Nadhani tufunge hapo, tutakuja kuendelea katika kipindi kingine inshallah.
Inshallah tutakuja kumalizia. Mimi nakushukuru sana mwalimu, nitakutafuta tumalizie, kwa sababu msomaji anataka asome haya mambo yote muhimu, wala sione tabu.
Asante sana, inshallah.
Wiki ijayo inshallah utarudi tena.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwa tunakumbushana ambayo yanapaswa kuyafanya katika mwezi huu tulionao, mwezi wa Rajab mfungo 10, ni miongoni mwa ile miezi mitakatifu.
Allahu waliyu tawfiq.
Tumekumbushwa hapa tufunge sana, tutoe sana sadaka, tufanye istighfari sana, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusichoke. Basi wiki ijayo tutarudi hapa tuje tukumbushane mengine tena. Kama kawaida tuko na Jacqueline Chambega kwenye kamera, mimi ni Isam Kalinga. Billahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.